Live and direct kutoka Makumbusho hapa tumekuja kuzungumza ama kupiga story na moja kati ya mashabiki nguli kabisa wa klabu ya Young African, huyo hapa Kizinga. Kaka vipi?
Poa, mambo vipi?
Bana njema, tuko sawa.
Bado tuko fresh.
Bana mnanenepa tu sasa hivi mashabiki wa Young Africa.
Yaani kweli na namuomba Mungu mpaka kufikia nusu fainali mimi niwe kama msemaji wa Vitalo Burundi yule. Ule mtumbo wake ule na mimi niwe nao, kwa sababu sio kwa raha hizi. Kwa sababu kila tutakapokuwa tunaingia na uhakika wa kuwa tunachukua pesa za mama. Na tutanenepa sana. Pesa nyingi zile.
Umeitaja nusu fainali hapo, ni kama mmejipanga kufika mpaka hizo hatua za nusu fainali, fainali na kadhalika.
Ya, tumejipanga. Na moja kati ya vitu ambavyo ni vikubwa zaidi, tuko na watu ambao wana uweledi mkubwa sana. Viongozi wa Dar es Salaam Young Africans wana jicho la kuona mbali. Kwa nini tumeishia hapa kwa kukutana na Mamelodi Sundowns tena kwa dhuluma? Tunahitaji kuongeza quality ya wachezaji ambao watatuvusha zaidi ya hapa. Na ni kweli umeona, tumekwenda pre-season South Africa. Mambo tuliyofanya pale ni makubwa. Kile ni kipimo kikubwa ambacho kinatuonyesha sisi tutafika wapi. Kama sio kulibeba tu kombe, basi tutakwenda kufika nusu fainali. Tutaionyesha vibaya mno Afrika kwamba sisi ni wakina nani. Kwa uwezo tuliokuwa nao, kwa kiwango hichi cha kati kipesa, hichi hichi tutakwenda nao. Kwa sababu lazima tukubali kwamba kipo kiwango kikubwa cha pesa cha timu baadhi na vipo vile viwango vya saizi ya kati. Sisi tuko kwenye usajili wa saizi ya kati, lakini usajili wetu wa saizi ya kati, viongozi wetu wanajitahidi kuwalea vizuri wachezaji na kuwafanya na kuwapa morali wapambane. Ndio maana unaona uwezo wa wachezaji wetu wa kati wanakuwa wanapambana sana na kujituma. Pia vile vile ni sehemu ya daraja la wao kutoka. Umeona tumekuwa na wachezaji wa daraja la kawaida. Mayele tulikuwa naye, alipambana sana, alijituma sana, akaonyesha uwezo mkubwa mpaka tunafika fainali. Lakini Mayele mpaka sasa hivi anachukua mshahara mkubwa sana kulingana na kule alikotoka. Ametoka wapi? Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo Tanzania tunajivunia hilo, kuwa na wachezaji ambao tunawapushi zaidi, wanakwenda mbali zaidi, wanakuwa wanapata mishahara mikubwa zaidi.
Naam, mechi ya kwanza mmeshinda bao 4 bila kuwa na wachezaji wenu wawili muhimu, Jean Otos Baleke lakini pia Shedrack Boka Isaka watakosekana pia kwenye mchezo wa marudiano. Hii ni kusema kwamba kikosi chenu ni kipana sana.
Ya, kikosi ni kipana. Kikosi ni kipana. Kuwakosa wachezaji hao ndio maana ya kuboresha maboresho. Maboresho yaliyofanyika ni makubwa mno, kiasi kwamba anapokuwa amekosekana mtu mmoja, basi hakuna pengo. Unaona kabisa kikosi ni kipana. Tofauti na msimu ulioisha, tuliwakosa baadhi ya nyota wetu. Daktari Khalid Aucho, tukamkosa Pacome Zouzoua, Atola Kwasi yao. Umeona ni kiasi gani tulipata shida kuwaondosha wale Mamelodi Sundowns. Lakini kama tungekuwa tuko full mkoko, South Africa yote ile ingevaa jezi ya kijani. Umeelewa bana? Lakini kwa sababu tulikuwa tuna wachezaji wengi walikuwa majeraha, tukakosa kurani kuqualify, tukawakosa wale mabwana. Lakini kama tungekuwa tuko full, lakini hilo viongozi wetu wameliona, wameona kuna haja ya kuboresha kikosi chetu. Wamefanya maboresho makubwa. Leo hii Pacome Zouzoua akiwa na injury hatuwazi, kwa sababu tuna Clatous Chota Chama. Leo hii yeyote pale akiwa majeruhi hatuwazi, kwa sababu tunakuwa tuna mtu ambaye atakuwa ni mbadala wake. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana wameboresha.
Naam. Lakini wakati nyie mnasema mna kikosi kipana, niseme mahasimu wenu wa jadi Simba Sports Club na wenyewe pia wameboresha kikosi chao. Wamemleta striker mpya Leonel Ateba kutokea kule USM Alger. Nyie hamuogopi?
Mimi siogopi. Unajua kwa nini siogopi? Mimi ni mtu pekee ambaye nimekuwa nikiwapa moyo mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba kwamba wawe na subira, timu yao ipo kwenye ujenzi wa timu. Japo kuna wengine wanakuambia tayari wameshakuwa sawa, lakini sio kweli. Mpira ni mchezo wa wazi unaoonekana. Hawa mabwana wana tabia kuwa wanaingilia majukumu ya benchi la ufundi. Wamuache mwalimu apambane na timu, wamuache ili atakapokuwa amefanya makosa, ili timu itakapokuwa haijafanya vizuri wajitathmini, kama ni kumfukuza wamfukuze. Lakini je, wamefanya usajili ambao mwalimu anautaka? Kama wamefanya usajili ambao mwalimu anautaka, ni vyema huyo hapa kumuondoa, kwa sababu atakuwa yeye ndo ameshindwa kufanya kazi. Kwa mfano kama vile timu ya Azam ina wachezaji wengi wazuri, wakiondolewa kule na APR, yu mwalimu wote wale wanatakiwa watimue, kwa sababu wale ndo watakuwa wamesababisha. Timu ni mzuri, timu bora kabisa ile pale ya Azam. Wasipo waondoa APR, wanatakiwa wao waachie ngazi, waondoke kabisa. Umeelewa bana? Kwa hiyo wao watani zetu, kitu pekee ambacho wanatakiwa kukifanya ni kuwa na subira. Shida iliyopo kwao, wanakimbizana na upepo wetu sisi. Usikimbizane na timu ambayo imepangua vikosi karibia mara tatu mara nne ikaja kusimama mpaka sasa hivi. Sio tu kupangua kikosi, tumepangua mpaka viongozi.
Tukaleta hao ambao unajua huyu hapa anajituma. Umeelewa bana? Engineer Hersi yuko tayari kuacha familia ili aende akapambane kuhusiana na timu yetu. Yuko tayari kuacha kila kitu, aende Kongo akakae hata wiki mbili, anamtafuta Boka. Unaona anamleta mchezaji mwenyewe, anaingia front mwenyewe. Sasa hao ndugu zetu anaingia nani? Ili ujue kwamba hata scout hawana mzuri. Walimwajiri mzungu, akawepo pale, akawa ndo scout wao. Picha linaanza akawaletea sawa dogo, kawapiga. Umeelewa bana? Akawaletea goalkeeper. Goalkeeper ambaye hana vigezo vya kuchezea katika timu yao. Akaondoka. Umeona kwamba ni kiasi gani? Wakaleta wachezaji wengine ambao mpaka sasa hivi hawapo. Kwa hiyo kile kitu ni kitu ambacho yule bwana waliyemleta alikuwa ni mbovu. Kwa ule ni utendaji mbovu wa viongozi. Huwezi kuwa wewe kiongozi wa mpira ukaleta scout ambaye haijui wewe mzungu yule pale wewe anatokea nchi gani? Lini akazunguka hii Afrika kwamba anaijua Afrika na wajua wachezaji wa Kiafrika? Sio kweli, ule ulikuwa ni wizi wa mali za taasisi. Umeelewa? Ule wizi ule mimi nakwambia. Yule mzungu nampa mkataba, ana sign, anakula hela nyingi. Si unakula naye wewe? Anajua nini yule mzungu? Anawaletea sawa dogo ndio useme kwamba tuna scout. Kwa eneo pekee ambalo wanatakiwa kulifanya ni la scout. Mimi nakwambia wapo baadhi ya wachambuzi wakubwa katika nchi hii na watangazaji wamewahi kuishauri management ile kwamba bwana, kipindi cha nyuma wanajua hata wasiposema kwamba bwana kuna mchezaji anaitwa Pacome Zouzoua yupo ASEC Mimosas, nenda kamwangalie yule. Yule ni zaidi ya Chama. Umeelewa bwana? Wakasema asante. Mwingine Atola kwa Siao ni namba 2 na mwingine wakamtaja na walikuwa wachezaji watatu. Atola kwa Siao, Pacome Zouzoua na nani Klamu. Wakamwambia nenda kawachukua wale wachezaji. Wakati huo na wenyewe wako moto kidogo. Wale mabwana walichokifanya wakasemaje? Asante, tumefanya uchunguzi lakini mchezaji mmoja ndo tumemwona mzuri, Aubin Kramo. Wakamwona ndo mali. Lakini Pacome wakaona hamna kitu. Atola Kwasa wakasema tuna namba 2 yetu Shomari Kapombe. Huyu hapa Pacome Zouzoua aingie hata kwa Chama. Ndo wao wakaamua kufanya hivyo. Umeona? Lakini wachambuzi wakubwa wameisaidia scout. Hebu fikiria kama watu wa mpira wanakusaidia wewe kufanya scout, alafu uwasikilizi. Wewe huna mtu wa kuzunguka, huna watu katika Afrika hii kuwachagua wachezaji. Sasa angalia wachezaji waliowaleta. Mimi yule na Vajes namba 10 anaitwa nani yule? Charles Ahoua.
Jean Charles wa
Ya, yule mimi namuona kwa Saido aingia hata mara mbili yake haingii. Yule pale.
MVP yule, lakini
Hata kama ni MVP, wamekuja ma MVP wangapi? Amekuja MVP kutoka nani hapo? Onana yuko wapi? Umeelewa? Na huyu msemaji wao ndo anaharibu wachezaji ujue.
Ahmed Ally.
Ya, anawapamba, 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 mwisho anawatia pressure hata kabla hawajafika hapa. Mchezaji anatoka huko anaambiwa bana wewe ukifika pale umeshaambiwa Tanzania yote najua kwamba anakuja striker ambaye ni mrefu kuliko goli. Yule bwana akijiangalia yeye mfupi andunje. Haya goli lile kule anashindwa kufunga huyo hapo. Tumemuona yule pale Mkwala ameambiwa yeye ni mrefu kuliko goli. Peke yake na goli ameshindwa kufunga. Kwa hiyo msemaji anawatia nuksi, anawatia gundu. Aache.
Ahmed Ally aache kuwapamba wachezaji.
Aache. Unasema wachezaji mrefu kuliko goli hayuko wapi? Huyu striker waliyemleta sasa hivi. Unaweza ukasema ni pressure ambao wanajipa viongozi wenyewe. Tulieni, tengenezeni timu. Andaeni maskauti wenu wazuri, wafanye scout ya kutosha. Waingie kila kona kutafuta wachezaji. Pesa ipo. Kama hamna pesa, badilisheni katiba yenu. Wanachama wako tayari kuchangia pesa. Wako tayari kukata kadi zao. Mimi nakwambia moja kati ya mwaka ambao tunakwenda kufanya balaa Dar es Salaam Young Africans ni mwaka huu. Makusanyo ya pesa tutakazokusanya za kadi zitakuwa mara 800 ya hizo tulizokuwa tumepata msimu ulioisha. Mimi nakwambia. Sasa viongozi wanatakiwa watie hela ili wafanye scout ya maana, walete wachezaji waliokuwa wazuri. Hawa wanaowaleta, ukimuuliza hata mtu mmoja kwamba aliyemleta Fred ni nani? Fred alikuja kwa sababu namba zinambeba, striker kutoka Zambia. Ana ndo top scorer wa Zambia. Wamemleta kwa kipindi kifupi alichocheza kwenye ligi ana goli 6 kama Joseph Gwede, si ndio? Anaweza kawa na namba mzuri kwa sababu tukimpa nafasi huyu kwa msimu mzima huenda akafunga zaidi ya hapo. Ana goli 6, tumuongeze 6, 12 au zaidi ya hapo. Anaweza akafunga sana. Lakini unamuondoa mchezaji ambaye ni top scorer Zambia, na hapa kwako ana goli 6, alafu unamleta mchezaji ambaye ana goli 1. Nini ambacho unakifanya? Mimi nakwambia wameruka mkojo, wamekanyaga mavi. Striker mrefu kuliko goli amefeli. Yeye na goli hilo hapo analikimbia, anapiga kwingine. Huyu aliyemleta mwenye goli 1 naye atakuwa ndo wale wale, kwa sababu tayari wameshamtia gundu. Unasema ni striker ambaye akifika tu anagonganisha, itatokea kupatwa kwa jua kwa mwezi sijui nini. Sasa tayari ni gundu hilo kalileta. Msemaji anawakosea.
Msemaji ndo anaharibu wachezaji wageni. Mimi nakwambia wanatakiwa kukaa chini, watulize akili, wasiwaze. Usipambane na Yanga ambaye tayari ameshajiweka sawa. Yanga ambaye mawazo yake yote kuanzia wachezaji, kocha, management yote mpaka viongozi. Na sisi mashabiki hatuangalii ligi ya ndani, hatuangalii kitu chochote cha hapa. Tunaangalia ubingwa wa Afrika. Mamelodi tuliwakosaje? Clement Mzize yupo yeye amewekewa nafasi mzuri ile pale. Kule South Africa amekosa. Bwana mdogo, ulikosaje pale? Wakati mwingine ikitokea nafasi kama hii usikose. Sawa bwana mdogo? Sawa, tunakutegemea. Wewe ndo tunu ya Tanzania. Sawa bwana mdogo? Sawa. Kwa hiyo tukienda kule kukutana na hao vigogo hao, tunawapiga kwa namna yoyote mpaka sisi finali tunaenda. Si umenielewa hapo vizuri? Yeah.
Naam, na tuzungumzie sasa kwenye michuano hii ya kimataifa. Wenyewe wanasema wanaanza hatua ya pili, wakati nyie mnaanza hatua ya awali. Ni kama nyie ni wadogo zaidi kwao, na kuna hili ambalo limeibuka kwamba Simba ni timu kubwa, lakini kwa sasa Yanga ni timu bora.
Sasa wao wanaanzia nafasi yao kwenye eneo gani? Si wako shirikisho kwa waliofeli? Wale wako shirikisho kwa waliofeli. Nakwambia hivi, miongoni mwa timu zilizofeli, Simba mpaka na Wydad, wale wote wamefeli. Lazima tukubali. Sababu za wao kufeli ni kuwa na management mbovu, viongozi wabovu ndio wamefanya mpaka hivi unaona wamefeli. Umeelewa? Yule tajiri wao mpaka sasa hivi ninavyokuambia, tajiri bado hajarudi kuitengeneza ile timu. Mpaka waje wampigie goti ndo atarudi. Na akirudi ndio hajarudi, mimi nakwambia yule anakuja tu kama hivi tuone.
Sasa alisema amerudi na ametambulisha mpaka dada zake pale uwanjani siku ile.
Baba, kurudi kwa maneno kunaonekana ni maneno, lakini vitendo. Umeelewa? Na nataka nikuulize wewe, anakuja Kaizer Chiefs hapa wa moto, anakula chuma tatu. Simba ile nani alikuwa anaifunga? Niambie.
Kwa hatari.
Ile ilikuwa hatari, ilikuwa ya moto. Sasa ile ndo tajiri alikuwa anatia hela. Mchezaji yoyote kimgusa hawazi, hela anayo iko mfukoni. Lakini sasa hivi timu hii ya kuingia fedheha, kushindwa kumchukua Lameck Lawi. Mmekubaliana milioni 205, umeshindwa kutia hela. Mwisho bwana tarehe 30 unaenda kuweka hela tarehe 10 ya mwezi unaofuata. Ni wazi kwamba kabisa pale hakuko sawa.
Bilioni 7 Kizinga, bilioni 7, tubaki hapa.